Na mtazamaji wa Maelezo TV, tuko tena jijini Mwanza. Kumbuka mwishoni mwa juma tulianzia juu ya maji ya Ziwa Victoria ambako liliweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja litakalopita juu ya maji la Kigongo Busisi. Tukachepuka kidogo tukaenda ziwa hilo hilo la Victoria, bandari ya Mwanza Kusini. Rais aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa chelezo ambao ni gereji ya uundaji wa meli, akaweka pia jiwe la msingi la ukarabati wa meli za Victoria na Butiama. Tumetoka majini, tumekuja nchi kavu kwenye sherehe za uhuru, lakini tunarejea tena nchi kavu, ni uwanja wa ndege wa Mwanza, tunatazama angani. Saa chache zijazo tunaenda kupokea ndege yetu ya Bombadier ambayo ilishikiliwa nchini Canada. Hakika tumeamua, tunatekeleza. Kaka kasema no retreat no surrender.
Fred, mi kwanza nikushukuru sana kwa ujio wenu Mwanza, lakini la pili namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba Mwanza tumepata neema. Takriban mwezi mmoja huu tumekuwa na ugeni mkubwa sana. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa mambo makubwa, maono ya ajabu anayotutendea Watanzania. Kwanza leo ni tukio tofauti kidogo, kwa sababu ni tukio mimi naliona zaidi ni la kizalendo, kwamba nawaomba wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa, tushiriki kwa pamoja. Ndege yetu inapofika hapa saa 10 kamili jioni, basi tuwepo hapa. Rais na sisi ni kama tumeshinda vita, kwamba kulikuwa na hujuma kubwa imetengenezwa dhidi yetu. Na mimi niseme tu kwa upeo wangu mdogo, nimeshasikia sana kwamba kwenye vita hivi vya maendeleo, na hata nimewahi kumsikia rais kwamba maadui ni wengi, lakini leo hii ndege, kwa nini sisi wana Mwanza, kwa niaba ya Watanzania wenzetu na wanakanda ya Ziwa, tunasema tutampa heshima rais? Ni kwa sababu tunaona yeye ndio jemedali katuongoza kwenye vita. Vita tumeshinda wote. Leo ndege hii inakuja kama simbo mojawapo ya kwamba tukiwa pamoja, tukiwa nyuma ya rais wetu, hakuna vita itatushinda. Kuna wataalamu mabingwa wameenda huko Canada, wametuwakilisha, wameshindana nao, tuwapongeze sana, wamepambana. Leo hii ndege yetu inafika, ina bendera ya Tanzania, ina alama yetu ya kitaifa ya twiga. Kwa hiyo mimi niseme wana Mwanza, kama ambavyo tuliwapa taarifa, wajitokeze kwa wingi eneo hili la uwanja wa ndege, kule kwenye eneo la mizigo, jengo jipya la mizigo, ili tuje kuipokea ndege yetu, tuje kumpa sapoti rais wetu kwa mambo haya makubwa.
Mimi nilipokea kwa furaha kubwa kuona ndege yetu iliyokuwa imekamatwa imeachiwa, kwa sababu kwanza inatuongezea umaarufu wa Tanzania, kujiimarisha kwanza kifedha, kiuchumi na kiusafiri, kwa sababu wale watu waliotumia mbinu za kutaka ikamatwe wameshindwa. Hilo ni moja. Lakini la pili, inaonekana na sisi tuna nguvu. Nguvu tulionayo hata wataalamu wetu, kwa sababu hatukutumia wataalamu wa nje. Wataalamu wetu walienda wakakaa, wakaweka fakti mezani, zikapita.
Nilijisikia vibaya kwa sababu ni hali ambayo inadhofisha maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu ukiangalia kule tulikotoka na hapa tulipo kuna uthubutu mkubwa sana ambao Rais wetu mtukufu Dr. John Pombe Magufuli ameonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo swala la kushikiliwa kwa ndege yetu ni jambo ambalo jamii yetu haikulipenda wala haikufurahia, kwa sababu simply ni jambo linalodhoofisha jitihada na maendeleo ya nchi yetu. Na hasa tukiangalia nchi zilizoendelea haziwezi kufurahia kitendo cha kuona mambo yanayofanyika Tanzania, na maendeleo ya aina yoyote ni vita, kwa sababu unajaribu usonge mbele, lakini wengine wanajaribu kukuvuta nyuma. Kwa hiyo Ni kitendo ambacho kwa kweli kama Watanzania hakiwezi kutufurahisha na lazima kiendelee kupingwa kwamba nchi zilizoendelea hata kwa kupitia watu wengine wasioipendea maendeleo nchi yetu, ni vitendo ambavyo kwa kweli ni vya kupigia kelele ili nchi yetu iweze kusonga mbele zaidi.
Leo ni siku ya furaha na niseme kabisa kwamba hii ni zawadi kwa Watanzania. Manake kwa miaka yote minne hii tumekuwa kwenye mwezi Desemba lazima tutoe zawadi ya kitu fulani. Kwa hiyo mwaka huu nao tena ni tunaelekea kwenye Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo nafikiri kurejea kwa ndege yetu hii ambayo nashukuru sana Watanzania wengi waliombea dua, Watanzania wengi waliungana na serikali tena kuwa wamoja. Sasa kurejea kwake ni zawadi kwenu ya Christmas na mwaka mpya, lakini msisitizo wa serikali ni kwamba katika kununua hizi ndege, katika kuleta maendeleo mbalimbali makubwa kwa manufaa ya nchi yetu, popote kutakapokuwa na changamoto tutazishinda, na popote ambapo wapo watakaojaribu kuturudisha nyuma, sisi kauli yetu ni ile ile, hatutarudi nyuma wala hatutasalimu amri, yani no retreat no surrender.